Tumbo na wanaume wawili kwa pamoja, na tena ananiambia mimi ni rekodi na huwa nina rekodi.
Kuna wakati hapa TikTok kuna mtu alisema Wakenya ndio huwa wanahusika kwa nini, kwa mateso ambao nini wa makemboi wanapitia Saudia. Wengine ni hawa wanaojisema wanauza wasichana, wanawafanyia vituko. Mwingine tena hana taibu, anataja mambo ya kifo, ati walifanya sijui tendo gani mpaka msichana akafa Saudia, anayataja yeye mwenyewe. Hizi ndio huwa naonaga kwenye movie za Kinigeria, mtu anakuambia confess, confess, ana confess huyu. Huyu msichana tangu jana yuaropokwa mambo ya Saudia, sijui wanauza wasichana. Saizi huyo mwenzake aliyokuwa akifanya naye kazi wankosana, sasa imbidi ajitopoe, atoe siri zote. Na yeye mwenyewe yasema ati oh, nilikuwa nikifanya naye. Tena mimi nilikuwa nikishika kamera nikiwachukua wakifanya sijui nini. Yajisema yeye mwenyewe. Saizi wankosana mwenzake ameanza kuropokwa. Alafu sasa yotafuta mimi, yaniambia mimi pia naleta wasichana. Mimi siko Saudia ndugu yangu, mimi niko Qatar.
Mimi niko Saudia. Hii ni akaunti yangu, wengine watu wengine mnanijua shangazi. So wanataka hata kuchukua simu yangu. Nimejaribu kupigia ofisi ya huku simu hata iendi through. Wenye hamnijui ni shangazi. Guys, mimi nitauliwa anytime, so kama kuna mtu hapo huko kwetu mnisaidie tu kulipia mtoi wangu fees. Hiyo tu ndio mimi naomba. Mimi kukufa si shida, ni sawa.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa Ivano Channel, karibu tena katika channel yetu, ikiwa ni siku nyingine tena Mwenyezi Mungu ametujalia uhai na uzima ili kuendelea kupigania haki za wanaodhulumiwa hasa nchi za Saudia na hasa hasa jinsia ya kike. Karibu.